Aliyekuwa mwanachama wa kamati ya kitaifa ya shirikisho la soka humu nchini Tom Alila amewasilisha rufaa katika mahakama kuu kupinga uchaguzi wa hivi majuzi wa shirikisho la FKF. Kulingana na Alila aliyeshindwa kwenye kinyang'anyiro cha kuwania wadhifa wa mwanachama wa kamati ya kitaifa tawi la Nairobi, shughuli hiyo ilikumbwa na visa vya udanganyifu. Alila pia alishtumu vikali kupigwa kalamu kwa kocha Francis Kimanzi na kuteuliwa kwa Jacob Ghost Mulee kuwa kocha mpya, huku Harambee Stars ikijiandaa kuchuana na Comoros kwenye mechi ya kufuzu kwa kombe la bara Afrika mwaka wa 2021 mwezi ujao. Mwendwa alihifadhi wadhifa wake baada ya kujipatia kura 77 kati ya 88, naye Alila akashindwa na Maurice Majua Ouma kwenye uwaniaji wa kiti cha mwanachama wa kamati ya kitaifa tawi la Nairobi.
Go to appeal. We have put the evidence together and we are not going to go to SDT. We are not going to go to appeal. We are going direct because I was an interested party in those SDT rulings.